Yapi umekuja nayo kutushirikisha pamoja na watazamaji wetu kupitia kipindi hiki?
Kwanza kabisa ni kuwafahamisha mkoa wa Kinondoni ulipo, ya kwamba mkoa wa Kinondoni ofisi zake ziko eneo la Oysterbay, lakini linasimamia nyumba ambazo ziko wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo na mkoa wa Pwani, ambazo kuna nyumba ziko Chalinze na nyumba Kibaha. Nyumba hizo ni za makazi na za biashara.
Mkoa huu unaonekana umeingia katika wilaya za kiserikali kama zaidi ya mbili, ukijumlisha na Kinondoni yenyewe zinakuwa tatu. Utekelezaji wa majukumu ukoje?
Tunajipanga. Ni kweli kabisa hizi nyumba ziko sehemu mbalimbali, ziko kule Chalinze, ziko huku Kibaha na hapa hata Oysterbay ziko sehemu mbalimbali, lakini mkoa tumejipanga kwa magrupu ya kwamba kuna grupu linaloshughulika na mkoa wa Pwani, kuna grupu linaloshughulika na huko Oysterbay, kuna grupu linaloshughulika na wilaya ya Ubungo kwa nyumba zile zilizopo pale Shekilango. Tumejipanga vizuri, tunaratibu, pia tunatumia miundombinu ya kisayansi ikiwepo kutumia simu na message kurahisisha huduma kwa wateja wetu.
Kwani mkoa wa Kinondoni una nyumba za aina gani?
Mkoa wa Kinondoni una nyumba za makazi ambazo ni magorofa na nyumba zingine ni tunaziita stand alone, nyumba za chini.
Za chini.
Lakini pia una nyumba za biashara ambazo pia zipo kwenye magorofa na ziko zingine kwenye nyumba za chini. Lakini asilimia kubwa ya mkoa huu ni kwa nyumba za makazi. Naweza nikasema kwa mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao una nyumba nyingi za makazi kushinda biashara.
Nyumba nyingi za makazi kushinda biashara.
Ndiyo.
Idadi ya wapangaji?
Tuna idadi ya wapangaji jumla ya 825. Alafu ukiangalia asilimia kubwa wapangaji almost 700 ni wa makazi. Ndio maana nasema mkoa huu uko kimakazi zaidi.
Aha, hongereni sana. Lakini tukiutazama mkoa wa NHC Kinondoni una miradi mikubwa inayotekelezwa hivi sasa ukiwamo mradi wa Morocco Square, lakini pia Samia Housing Scheme. Unadhani kuwapo kwa miradi hii katika mkoa wenu wa Kinondoni utaleta tija gani kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Ni kweli kabisa mkoa huu umekuwa ukiratibu miradi mikubwa. Ukiangalia nyuma tulikuwepo na miradi ya Chato, Eco Residence, Victoria Place. Lakini safari hii tumekuja na miradi mingine. Tuna Samia Suluhu Hassan, tuna Housing Scheme, tuna Victoria Morocco Square. Hii miradi inaongeza kwa asilimia kubwa mapato ya shirika, kwa sababu pale tutauza, lakini vile vile pale tutapangisha. Kwa hiyo tutaongeza makazi kwa Watanzania, lakini pia tutaongeza pato la serikali.
Imeonekana katika mkoa wa Kinondoni kama ambavyo umetueleza hapa, uko na nyumba nyingi sana za makazi kuliko majengo ya biashara. Katika hili basi, ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara, mkoa wa Kinondoni mmejipanga vipi kuhakikisha na hawa wafanyabiashara na wao wanakwenda kupata majengo mengi zaidi kadri itakavyowezekana ili waweze kufanya shughuli zao?
Ni kweli kabisa, ukiangalia mpango ni mzuri na upo, kwa sababu ukiangalia pale Morocco Square tuna malls ambazo zile pia ni sehemu ya biashara. Tuna ofisi, kuna ile floor, lile gorofa zima ni ofisi ambayo pia ni biashara. Lakini pia tuna zipo kama tawa kama tatu, hotel pale Morocco Square. Kuna chini ni malls na maduka madogo madogo. Lakini pia kuna ofisi, ile tawa nyingine pia ni ofisi. Hayo yote ni biashara. Mwanzoni ni kweli mkoa ulikuwa unaonekana hauna kabisa nyumba za biashara. Lakini kwa sasa hivi tumekuja kwa kasi kiasi kwamba tunaweza tukajikuta asilimia sasa 60 ni biashara, asilimia 40 ni makazi.
Lakini pia nadhani wachangamkie, mna jengo moja na nadhani inaitwa Biashara Complex ambalo liko maeneo ya Mwananyamala. Lile nalo si la biashara la Shirika la Nyumba la Taifa.
Lile ninaweza nikasema ndio eneo la kwanza, ndio jengo la kwanza la biashara kwa mkoa ule. Likopo lile jengo pamoja na jengo jingine la BMTL. Na eneo jingine kwa Oysterbay kuna sehemu moja tunaita Morogoro Store. Yale ndio maeneo tu ya ambayo yalikuwa ni ya biashara. Sehemu zingine zote zilikuwa ni za makazi. Lakini sasa hivi tumeongeza maeneo ya biashara kwa sababu uhitaji umekuwa mkubwa Kwa maeneo ya biashara kwa nje ya mji. Ndio.
Afrason, utakubaliana nami, Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa katika mpango mkakati mkubwa sana wa kurekebisha baadhi ya majengo yake ambayo kidogo yameonekana kuwa chakavu. Hali kwa upande wa NHC Kinondoni ikoje?
Matengenezo tumeshaanza, tuna matengenezo makubwa tunaendelea nayo na matengenezo madogo yale ya siku zote, yale ambayo choo kimeharibika, sijui kuna maji yanavuja, hayo tunaendelea. Lakini matengenezo makubwa kwa mwaka wa fedha wa mwaka huu wa kipindi hiki, mkoa wa Kinondoni tutatengeneza majengo barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ambapo tutapaka rangi, tutatengeneza miundombinu ya maji taka, umeme na pia kubadilisha madirisha. Lakini pia kwa sasa hivi tumeshaanza na mkoa wa Pwani ambapo nyumba zilizopo Chalinze tumeshaanza ukarabati na tunakaribia kumaliza. Ukarabati ambao tumeufanya ni pamoja na kutengeneza miundombinu ya maji taka, kutengeneza na kupaka rangi. Ndio.
Mkoa wa Kinondoni kama ambavyo umetuelezea hapa unahusika pia na Chalinze, lakini mtazamaji anaweza akajiuliza ni kwa vipi wametoka Kinondoni wakaruka moja kwa moja kuelekea Chalinze. Hapa kati kuna Kibaha. Shirika la Nyumba la Taifa pale Kibaha kuna nini kinaendelea?
Kwa kifupi ni kwamba shirika la nyumba sio halipo tu pale Kibaha, amini halipo tu Chalinze. Tuna nyumba vile vile ziko Kibaha, magorofa kwa ajili ya makazi. Lakini tuna viwanja pia. Kwa mkoa wa Pwani tuna viwanja vingi ambavyo tunavitarajia tunaviita kama land bank, tunatarajia kuviendeleza. Kwa sasa hivi unaweza ukaona mkoa wa Pwani una nyumba chache, lakini tuna viwanja vingi ambavyo tumeviweka kwa ajili ya uendelezaji wa baadaye. Kwa mfano karibia na bandari kavu, shirika la nyumba pale lina eka takriban eka 400 na zaidi, ni kwa ajili ya maendelezo ya baadaye. Kwa hiyo shirika la nyumba tuko popote.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kusema sasa unataka kutuambia kwa wale wakazi wa mkoa wa Pwani na maeneo ya jirani wakae mkao wa kula, kwa sababu kuna maeneo huko yapo na shirika kama ambavyo liko katika mkakati wake kuhakikisha basi linaboresha na kuchagiza maendeleo katika eneo husika
Ni kweli mtangazaji.
haswa. Haya, tunataka kuagana nawe wakati huu. Mtazamaji anataka kusikia kile ambacho unamweleza, hasa yule anayetamani kupata nyumba ya kupanga katika Shirika la Nyumba la Taifa.
Kwa yule ambaye anataka kupata nyumba, sisi tunahudumia wahitaji wa nyumba za biashara, ofisi na makazi. Wanaweza wakafika katika ofisi zetu wakajaza fomu zao. Kwa kupitia zile fomu zao tutaelewa wanahitaji watahitaji ukubwa wa nyumba wanayoitaka. Tutajua pia na bajeti zao, kwa sababu unavyoomba nyumba lazima utaeleza kwamba unahitaji ukubwa kiasi gani, bajeti yako. Kwa kupitia zile fomu zetu tutakufanyia evaluation na tutakupa kile ambacho unahitaji.
Afra, hebu toa ukakasi wa hili. Kuna watu wanadai wanajaza fomu muda mrefu sana, lakini hawapati nyumba. Hebu elezea kwa undani ambacho kinakuwepo na nini ambacho kinasababisha labda wao kukosa kwa kipindi hiko, kwa sababu waombaji ni wengi.
Ni kweli waombaji ni wengi na changamoto ipo kwenye nyumba za makazi. Nyumba za makazi mahitaji ni mengi kushinda nyumba zetu tulizo nazo. Nyumba za biashara tunazo za kutosha. Na hili shirika limeliona hilo, limeanza sasa kuinvest au kuwekeza kwenye nyumba za makazi, ambapo tumeona ya kwamba kuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo wale ambao ni kweli wamejaza form hawajapata nyumba, ni kwamba ni kweli nyumba bado hazijapatikana, especially nyumba za makazi. Lakini kwa mkakati ambao shirika limejiwekea na kuhakikisha makazi bora kwa Watanzania, nina imani kabisa tunakoelekea tutahakikisha tunamaliza hili tatizo la wateja wetu kukosa sehemu za makazi.